Course.
Inaonyesha wewe ndo mwanameme, wewe ndo president yao.
Amna, nimevalia ili watu wajue kwamba mimi mwana MEDEJ. So nisipovaa nitaonekana mtu kawaida, inabidi watu waelewe kabisa mimi mwana MEDEJ. Yeah.
Vipi leo kwa wengine ambao hawajavaa na ni sare kama ya kwako? Kwa wale wanachukuliwa kama labda ni fake yao,
Amna, sisi wote ni wana MEDEJ, ila mimi nimependelea sana nije nimevaa.
ili kuwakilisha kabisa kabla hata mtu kukuuliza ajue kabisa wewe ni mwana MEDEJ.
Hata barabarani huko mtu akiona mwana MEDEJ yule.
Basi kwa wale wasio kufahamu unafahamika kwa majina ya nani vile?
Ami kwa majina naitwa Sungura Nunda.
Sungura Nunda.
Of course.
Sungura.
Yes.
Kwa Kifaransa
Alape.
Lapin.
Of course.
Ambao kwa Kiswahili maana yake ni nini?
Kwa Kiswahili ni sungura.
Sungura.
Yes.
Sasa hiyo lapin na najua ina maana yake kwa Kiswahili.
Ndio hiyo. Yeah. Kuna tukienda huko ni masuala ya elimu.
Masuala ya elimu.
Kwa hiyo kuna mambo mengi la pia hivi ya hivi ya hivi. So nikianza kufunua funua muda mwingi sana brother.
Sio umepiga.
Of course.
Utakuwa umesoma sana.
Amna, sio atoro tu brother.
Sasa vipi?
Poa.
Za kupendeza.
Asante.
Leo ndio wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Machozi, au unaweza ukaniita Beloved, inatosha.
Machozi nani vile?
Machozi Bahati.
Machozi Bahati.
Yeah.
Au unaweza ukaitwa Beloved. Ndio Machozi Nyasa.
Amna, mimi ni Machozi Bahati.
Machozi Bahati. Na vipi labda na wewe ni yani hapo umekuja kwa issue gani hivi?
Hapa tumekuja kuelimisha vijana wenzetu. Yeah.
Kuelimisha vijana. Kwa kifupi wewe ni
Mimi ni mwana MEDEJ.
Okay, asante sana Machozi. Kaka vipi?
Safi kaka.
Kaka wa Afrika.
Asante sana.
Za kupendeza kaka.
Salama.
Kama umeupiga mwingi, si afu umetulia au namba mbamba.
Amina, amina. Asante sana.
Vipi labda tungependa kuweza kufahamu kwa majina kakangu.
Okay, kwa majina naitwa Zamiri Mkandama Hassan. Ya, naishi zoni ya 3, kijiji cha H ya kwanza, plot ya pili, parcel ya 19.
Zamiri Mkandama.
Of course ndio majina yangu.
Kazi wa H ya kwanza
H ya kwanza ndio nyumbani kwetu. Kwangu mimi.
kwako wewe.
Yeah.
Vipi labda unahisi ni kipi kilichokufanya uweze kuwepo hapo kwa muda huu?
Okay, sababu ya mimi kuwa hapa ni kwamba tunakuja kutoa elimu kwa vijana wenzetu ya kulingana 1 2 3 ya si tufahamu kuna vitu baadhi havipo sawa kwa sisi vijana, lakini pia sio kwa vijana tu, kwa jamii nzima kwa ujumla. Ya ndio sababu sisi kuwa hapa.
Ndio sababu yenyewe kuwepo hapo.
Ya
Kwa sababu ya kuweza kutoa elimu kwa vijana.
vijana wenzetu, lakini pia kwa jamii kwa ujumla.
Okay, nimeweza kukupata Mr. Zamiri.
Asante sana kaka.
Poa kaka vipi?
Safi.
Tungependa kuweza kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Na Faraja Peter Kiza Mtenga.
Faraja Peter Kiza Mtenga.
Yes.
Chap chapo labda unajihusisha na nini hasa?
Mi ni fundi stadi, fundi cherehani.
Vipi labda kuhusiana na issue ya kuwepo hapa, yani umekuja hapa kwa ramani zipi yani?
Hapa nimekuja kwa sababu ya kuja kutoa elimu kwa vijana, kuelimisha vijana.
Elimu kwa vijana. Kwa hiyo ni moja kati ya wanamemba pia.
Ya, mi ni mmoja kati ya mhudumu wa vijana, ndio, ambao ni MEDEJ.
Mhudumu wa vijana ambao ni MEDEJ sasa. Okay, nitachukua nafasi ya kuweza kuongea na kijana mmoja ama wawili wa MEDEJ. Kaka, ningependelea usimame kidogo ili kuweza kutupa nani kidogo ya kuweza kujua kuelimisha vijana kivipi na inachukua muda gani wewe kuweza kuelimisha vijana. So ningependa kuweza kujua, umesema wewe ni moja kati ya wanamedeshe ambao ni elimu ya vijana ama kuelimisha vijana. Unaelimishaje vijana? Yaani vijana unaelimisha kwa namna gani yani?
Ndio, kwanza niweze kusema tu shukrani kwa kupata fursa hii ya kuwepo mbele yenu. Ya kama nilivyotanguliza kujitambulisha, Hamza Lampert Leonard ndo majina yangu, mkaji wa huko zone ya 14. Ndio, sisi tunaweza kuelimisha vijana kupitia njia tofauti tofauti, ya zikiwepo hizi za media, pia na baadhi tunaandaa semina na vikao mbalimbali. Ina maana kwamba kwetu sisi hatubagui mtu. Ya, ukipata fursa ya kuhudhuria nawe pale nyumbani, fika tu kwenye kikao, tunahudhuria kwa pamoja, zile elimu utazipokea. Lakini pia tunawiwa kuwa na watu wengi, aliyakuwa bado ni wachache kama unavyotuona hapa, kwa tunahitaji watu wengi pia na support mbalimbali kwa watu, ili mradi hii elimu iweze kufika popote ulimwenguni.
Umesema kuwa waga mnakutana sijui nyumbani, ni nyumbani labda kwa mtu au mna sehemu husika ambao waga mnakutana kwa sababu ya kulishana elimu?
Ya, ndio Tunayo sehemu husika, hata pale ni nyumbani kwa mtu, lakini ni sehemu husika. Maana tukiandaa tu kikao tunajua moja kwa moja tunakutana pale tunapozoea kukutana. Ya, tunakutana pale kwa kiongozi wetu, ndio sehemu husika yetu kwa sasa.
Ni labda ni kijiji gani, klasi ya ngapi?
Ya, ni zone ya 6 R1 cluster 12 hivi kama sijakosea, plot ya pili.
Plot ya pili.
Ndio.
Okay, asante sana kuweza kufahamu hilo kutoka kwa wana Medeje. Pengine tungependa kuweza kujua, umezungumzia kuhusiana na swala la mtakuwa mnatoa elimu au mnataka na kutoa kabisa elimu kwenye swala la media. Hilo swala mmelianza lini na mnafikiria kulifanya labda kwa muda gani?
Ya, hilo swala ndo kwanza tumelianza. Ndo kwanza tumelianza, lakini ni endelevu. Sio eti kana kwamba litaisha leo au kesho, linaendelea. Maana kile Jumamosi ukijaribu kuzungukia maeneo ya JPS TV pale online utatukuta kabisa tuna kipindi. Yeah.
Kwa kile Jumamosi mtakuwa mnapandisha vipindi vyenu pale ambao ni elimu ya vijana.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo watazamaji wakae attention kuweza kupata ama kuweza kuja kujifunza na kujichotea majini kadha wa kadha kutoka kwa wana Medeje.
Ndio, hilo ni lazima, lakini pia tutajua tu kama mlifurahia ili maana tutakutana huko kwenye comment. Yeah.
Kwa neno lipi la kuweza kuambia watazamaji vile pia na watu ambao wanatamani sana kuweza kuwa moja kati ya wana Medeje lakini wanakosa nafasi?
Ndio, niweze tu kuambia karibu. Yaani wajisikie kabisa wapo uhuru pale, tunapokea watu muda wote ule. Yeah. Tunapokea watu hata kwenye comment hapo, ukicomment tu pale na mimi nataka mniunge, unatuachia namba moja kwa moja tunakuunga. Maana sisi hatubagui.
Hamna gamba mbamba.
Of course.
Ni chapa ilale.
Yaani muda wote.
Basi neno moja kwa watazamaji wa kutazama kupitia JPS TV Online.
Kwa hiyo niweze kuambia kwanza muweze sana kuipenda elimu, lakini pia tuipende TV yetu, tuifanye iwe kubwa zaidi, kwa sababu naamini ikiwa ni kubwa zaidi pia na elimu itafika mbali. Unajua ukuu wa TV yetu ndio utatufanya pia na sisi tupate ile shauku, pia watu wengi kwa sababu ya kuifuatilia elimu. Lakini pia tusikose kushare, kulike, kucomment pia na kusubscribe.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka JPS TV Online, na kama the first time subscribe, like na comment ili uwe kwanza kupata video zetu. Mtazamaji ni filamu mafunuo na mimi na mchukua wa Liguso nasi Mr Vibration, kile kibwana kwa kibwana itaga H10 kwa Kiswahili itaga mtetemo. Na leo niko na moja kati ya watu wazito sana kama unaweza kuona hapa na ma ladies and gentlemen, na nitakwenda kupiga story na blaza kama kaka mkubwa ambaye yupo karibu yangu. So ningeomba uweze kuwekeza muda wako ili kuweza kusikia mengi kutoka kwa bana. Vipi kaka?
Safi.
Kama kaka.
Ya, tunamshukuru Mungu kiukweli.
Tungependa kuweza kufahamu majina yako kiufupi, sijui unafahamika kama nani?
Ya, mi kwa jina nafahamika kama Faraja.
Na sijui kijiji, sijui familia.
Tuitafsiri hivyo kama kijiji, kama familia, lakini huu ni muungano wa vijana kwa ajili ya kuweza kuelimisha vijana wenzio.
Muungano wa vijana kwa ajili ya kuweza kuelimisha vijana wengine. Unavyoongea kuelimisha vijana wengine yani kivipi? Sijaelewa hapo.
Okay, vizuri. Nikisema kuelimisha vijana wengine namaanisha katika nyanja tofauti tofauti, kwa sababu ukija kuangalia kizazi chetu cha sasa hivi na kizazi cha hapo nyuma kuna mabadiliko makubwa sana, kiasi kwamba walio wengi tumeingia kwenye zile hali za mkumbo na mapokezi ya tabia nyingi za kigeni, kiasi kwamba zinatufanya tuishi kwenye maisha ambayo sio uhalisia. Sasa sisi kama nikisema muungano wa kuelimisha vijana, ni kwenye kuelimisha vijana na kwenye kujikumbusha kijana ni nani na kijana anatakiwa kufanya nini, kijana ni mtu mwenye malengo ya namna gani. Na ndio kwa maana nilisema ni muungano wa vijana kwa ajili ya kuelimisha vijana wengine katika nyanja tofauti tofauti. Hasa naweza nikasema ni katika hiyo engo ya watu kujikumbuka, maana walio wengi tumejisahau. Tumekuwa na mapokezi sana ya tabia na mila za kigeni. Ndio.
Kwa haraka haraka labda kiufupi tungependa kuweza kufahamu nyinyi, maana tukizungumzia kundi la vijana wanaoelimisha vijana wengine, especially mnaweza mkawa mna jina ambalo labda pengine mnalitumia, pengine tungependa kuweza kulifahamu.
Okay, vizuri. Kwa unavyotuona hapa sisi tunaitwa Medeje, ambayo Medeje ni jina la Kimombo Wafaransa ndo wanasema hivyo MEDEJ. MEDEJ kirefu chake ni Ministère de l'Education à la Jeunesse. Kwa Kiswahili ni huduma ya kuelimisha vijana.
Ministère de l'Education à la Jeunesse.
Yes.
Vipi labda kwa Kiingereza tunaweza tukasemaje?
Okay, kwa Kiingereza inasemwa YEMI, Youth Education Ministry.
Yemi Youth Education Ministry. E bana, kama unaweza kuwasikia hapa ni moja kati ya wanamedeji, yani elimu ya kuelimisha vijana. So tutapenda kuweza kujua mengi kuwahusu. Vile pia watazamaji wamekaa attention ili kuweza kujua ni nini hasa ambacho kilichowafanya nyinyi kuwepo hapa mpaka muda huu na mmetuletea nini mpaka sasa nyinyi kama elimu ya vijana.
Okay. Ya, mi niseme tu kwanza tunashukuru kwa kupata fursa hii ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kutizamwa au kupata kibali cha kuweza kuongea na vijana wengine wenzetu ambao inawezekana wako hapa wako nje, lakini muda wao mwingi sana wanauwekeza kwenye mitandao ya kijamii. Kama MEDEJ tunayo mambo mengi sana ambayo tumeandaa kwa ajili ya vijana, na nitakachowaomba tu au nitakachowasihi kwacho ni kujaribu kidogo kutupa muda wao na kutufuatilia kwa kina. Natumai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yako mengi tu makubwa sana ambayo watakwenda kuyapata kupitia huduma hii ya kuelimisha vijana, kwa sababu ni moja kati ya malengo yetu. Kwa hiyo nitakachowasihi tu ni kwamba tujaribu tu kufuatana taratibu ya kadri muda unavyozidi kwenda. Kuna mambo mengi tu sana ambayo kama MEDEJ tumewaandalia. Sana sana tu sana naweza nikazungumzia ni elimu ya kuelimisha vijana. Lakini hiyo elimu ndio inakuja kwa miundombinu tofauti tofauti. Ila tu nitakachowasihi na kuwaomba wajaribu kutupa muda na kutupa nafasi ya kuweza kusikilika na angalau kidogo kuweza kushauriana kama vijana.
Okay, kabla tujafika mbali ningependa kuweza kuuliza swali ambalo tunataka tuweze kujua labda kiundani zaidi sana. Tukizungumzia MEDEJ, elimu ya vijana ama ni kuelimisha vijana. Je, inajihusisha labda ni shule pengine mnaandika watu wanakuja kusoma au pengine ni kama, yani sijaelewa.
Okay. Naposema MEDEJ, huduma ya kuelimisha vijana, na kuwa na malengo makubwa mawili. Lakini lengo la kwanza kuelimisha vijana. Kuelimisha vijana elimu ya maisha ambayo ni jinsi ya kujielewa, kujisimamia, kujijua, yes, kukaribisha watu wengine, kujua kipindi cha uchumba katika ujana, ya kuijua nchi yako na kuipenda na kadhalika. Lakini ukiachana na hilo lengo la kwanza, la pili ni usimamizi na uboreshaji wa matukio tofauti tofauti. Kuna zile hafla za Kikristu ambazo ni tunaziita concert, ambazo ni tamasha za uzinduzi wa album tofauti tofauti. Kuna usimamizi wa ndoa za watu wote, lakini pia kuna semina. Semina za vijana. Kuna semina za vijana kwa ajili ya kuweza kuelimishana mambo kadha wa kadha kama nilivyokwisha kuyagusia hapo juu. Ukiachana na hilo pia kama MEDEJ huwa tuna utaratibu mara kwa mara wa kuweza kuwaona ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hapo hivi nimeenda kugusia moja kwa moja kwenye malengo yanayohusiana na MEDEJ.
Malengo yanahusiana na MEDEJ. Vipi labda kuhusu hapo swala la mahitaji maalum? Unapoongea mahitaji maalum unamaanisha nini?
Napozungumzia mahitaji maalum namaanisha ndugu zetu wasiojiweza. Kuna watu ambao wana mahitaji maalum, namaanisha wapo mayatima, kuna wajane, yes, kuna wazee, lakini pia kuna walemavu, watu ambao wana uhitaji wa msaada zaidi. Ndio ninavyomaanisha watu wenye mahitaji maalum wasiojiweza.
Kwa hiyo MEDEJ pia inajihusisha kwenye masuala ya kuweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum ambao ni wasiojiweza. Vipi labda yani hapo tutazungumzia pia MEDEJ ni kitengo cha kusaidia wasiojiweza au ningependa uweze kufungua vizuri hapo. Maana umesema mwanzo ni kitengo sijui ni nani, ni elimu ya vijana, huduma ya kuelimisha vijana.
Okay, sawa. Kuelimisha vijana.
Sasa hivi inakuwa tena kwenye hengo ya kusaidia wazee, labda ni tena ni moja kati ya kitengo cha kusaidia wazee.
Yeah. Okay. Sawa, mimi nimefurahi sana na labda nijibu hapo. Naweza kusema MEDEJ ni huduma ya kuelimisha vijana kwa sababu Tumejikita sana kwenye engo ya vijana, lakini sisi kabisa kama MEDEJE tunagusa katika jamii nzima. Sawa? Kwa maana ya kwamba sisi hatuwezi kujaji tu au hatuwezi kumkosoa kijana aliyepotoka, isipokuwa pia tunaweza kuleta ukengemfu kwa mzazi ambaye pia amefanyeje? Amepotoka. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha tunajikita kwa vijana, lakini ni elimu inayogusa jamii. Lakini kama MEDEJE, nafikiri nilisema tunafanya usimamizi na uboreshaji wa matukio tofauti tofauti, na hatufanyi ndio kwa kulipwa, lakini kuna ile ambayo watu tuseme, sijui naweza kuitafsiri vipi, lakini tuseme nimekufanyia kitu alafu umejisikia kufurahia na nilichokufurahi kufanyia unanipa kama nini?
Zawadi.
Zawadi, yes. Ambayo tunapopata hiyo zawadi kwetu sisi tunaifanya kama sadaka. Hiyo sadaka ndo tunaweza kuwakusanya watu wenye mahitaji maalum. Tunauiwa kuwaona wapendwa ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali, ikiwa ni za miili, ikiwa pia ni za mahitaji. Kwa hiyo niliweka ni moja kati ya malengo yetu, kwa sababu tuna kawaida ya kuifanya hivyo, au tulianza kuja kuifanya hivyo baada ya kuwa tunabarikiwa na sisi, tukawa tunaona no, hatuwezi kutumia baraka si wenyewe, bora tu tunachangia na wenzetu pia. Kwa hiyo ni huduma ya kuelimisha jamii, ila inajikita sana kwenye engo ya vijana, na inapotokea hivyo inatokea na si pale tunapofanyaje, tunapobarikiwa.
Oh. Poa, nimekusikia na I think you watazamaji wameweza kukusikia. So umesema kwamba nyinyi huwa mnajishughulisha zaidi sana mbali na kuelimisha vijana, pia ni watu ambao wanahusika na masuala ya kuweza kuhudumia sijui sherehe ya vile vile pia kijana kujisimamia, kusimamia familia, kutongoza. Sasa kutongoza vipi yani?
No, nilisema kujua kipindi cha ndoa, kujua kipindi cha uchumba katika ujana. Nikisema hivi nafikiri hili jambo sio jambo ngeni, kwa sababu ndoa ndiyo ni makubaliano ya watu wawili na kuoana, lakini tukizungumzia uhalisia wa ndoa, ndoa huwa na taratibu. Na vijana wengi wa sasa hivi tu, sio tu wa sasa hivi, maana haya matukio ni ya tangu zamani, ila nikizungumzia kwa sasa yamekuwa ndo maisha uhalisia. Walio wengi hatuamini kama unaweza kupitia kipindi cha uchumba, kipindi cha ujanani, alafu kisha mkafika kwenye hatua ya kuoana. Walio wengi tunaona tu ndoa rahisi ni zile za shortcut. Tunakubaliana leo, kesho kesho kutwa na kutorosha dirishani, tunaenda kumalizana yetu huko.
Kwa hiyo MEDEJE hapo inashauri labda mtu kukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu au?
Sisi kama MEDEJE tunamshauri mtu kupata muda wa uchumba na mtu wako kwa ajili ya maridhishano. Unajua tunapozungumza uchumba ni kuridhiana kwa watu wawili. Kiasi kwamba tunapoingia kwenye uchumba na tunafika kwenye hatua ya kuamua kuoana, ina maana kwenye uchumba kuna vitu baadhi tulipimiana na tukaamini kwamba hata tukiamua kuishi, kwa sababu ndoa ni maisha. Yeah. Na mtu unapoingia kwenye maisha lazima ujiridhishe na mtu unaenda kuishi naye, ndo uchumba. Sasa walio wengi tunaanza kuingia, ina maana mtu unaoa alafu unatamani uchunguze mke wako na umeshamuoa. Yeah, kiasi kwamba unatamani ndani ya ndoa ndio iwe kama kipimo cha kumchunguza mtu wako, ili ikifika mahali ukimchoka unafanya nini? Mnaachana. Yaani unakuwa kama umeenda kuanzia daraja la mbele na ili ungefanyaje? Ungeanzia mwanzo. Kwa kama MEDEJE tunahusika hapo kwa kushauriana. Tunajua kuna umuhimu wa mtu kufanya uchumba kabla ya kuoa. Kwa sababu ya nini? Uwe na ile hali ya kuridhika kwa mtu unafanya nini, unaenda kuishi naye.
Okay, nimekuelewa sasa. Kwa hiyo MEDEJE pia wanashauri vile vile vijana wajitahidi kuingia kwenye mahusiano ambayo ni ya kuchunguza kabla kuoa kwa haraka, ile kukurupuka. Ndio ile mmekutana tu jana, leo mnachukuana.
MEDEJE tayari imefanikiwa kufanya mambo mengi tofauti tofauti hata kama tumefikia hii leo.
Mambo mengi.
Yes.
Na vipi labda kuhusiana, kabla ya kwenda hapo kwenye mambo mengi, tungependa kuweza kujua yani mwanzo kabisa MEDEJE imeanza mwaka gani, tariki gani, mwezi wa ngapi?
Nafikiri niligusia, nilisema tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2017.
Tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2000, tarehe 28 2017 ndio MEDEJE imeanza.
28, tarehe 20.
Mpaka sasa hivi tuna miaka 9.
Miaka isiyopungua 9.
9. Miaka mingi kweli. Hongereni sana.
Asante.
Tuendelee sasa.
Kwa hiyo kama MEDEJE kuna mambo mengi tayari tushafanya huko nyuma. Ya, tushafanya.
Nafikiri miongoni kati ya mambo ambayo tumeyafanya, tulifanya usimamizi na uboreshaji wa album tofauti tofauti za nyimbo za Injili zisizopungua 40. Ukiacha hilo pia tulifanya uzinduzi wa baadhi ya mashirika, ofisi za mashirika na makanisa. Ukiachana na hilo pia tuliwahi kufanya semina kwa vijana, yes, wasiopungua 500 mpaka kufika sasa. Lakini pia ukiachana na hilo MEDEJ tushafanya swala la ukarimu kwa wenye mahitaji maalum kwa watu wasiopungua 400. Yes, mpaka sasa. Kwa hiyo ukiachana na hilo pia MEDEJ tushai kufanya kwa malengo pia ya kujua nchi yetu na kuipenda, maadhimisho ya nchi yetu,
Maadhimisho ya nchi yenu, nchi gani hiyo?
nchi ya Kongo. Of course sisi ni Wakongomani.
Kongo. Kongomani.
Yeah, sisi ni Wakongomani, na hivi karibuni tu tarehe 30 mwezi wa 6, maana ndio siku ambayo tunaazimisha nchi yetu, tulikuwa na hiyo sherehe ya maadhimisho ambayo ni moja kati ya malengo yetu, kumfundisha mtu kuijua nchi yake na kufanya nini na kuipenda.
Kwa pale mliupiga mwingi. Kulikuwepo na kasherehe sieti.
Yes, tulikuwepo na kasherehe. Yeah, tulikuwepo na kasherehe na nafikiri walioshiriki pale walinufaika kwa sababu kuna baadhi hata ya madarasa ambayo tuliandaa ya kwa lengo la kuweza kuwaelimisha watu pia na kuwaonyesha ukubwa wa nchi, kwa sababu walio wengi kama vijana tuna ile hali ya kujisahau. Tunapofika hapa unaamini kwamba niko hapa kambini na nimefika. Maisha yangu yote naweza kuyawekeza nikiwa niko hapa kambini. Na nikiamini kwamba siwezi kuwa na mazingira mengine au tuseme sina kwetu kwingine tofauti na hapa, kwa sababu nimefika hapa na kuridhika, na sahau kabisa nchi yetu. Walio wengi vijana tuna hiyo hali
Kwa pale kwenye hiyo sherehe yenu vivyo pia mtaka kuweza kuwapa au mliwapa vijana funzo ya kuweza kuijua nchi yao na kuipenda pia.
na kuipenda.
E bana, ndugu mpenzi, asante sana kwa kuweza muda wako toka mwanzo wa kipindi mpaka muda huu. Bado tupo nao kiongozi wa MEDEJ, vile pia wana MEDEJ ameweza kutuzunguka na bado tunamuuliza maswali kadha wa kadha, so tungeomba kuweza muda wako kuweza kutusikiliza na so tunapiga nao mastori, so ningeomba kuweza muda wako hapo tupige nao mastori mengi mengi aweze kutuambia na tuweze kuchimba MEDEJ kiundani zaidi sana. I think utafurahi. E bana, kaka mkubwa, umesema kuwa MEDEJ wameshafanya conference nyingi nyingi sana vile vile, na ikimaanisha kuwa kuna baadhi ya semina mmeweza kuzifanya miaka ya nyuma hapo sasa. Semina mmefanya hadi hizi sijui mnaita ugawaji. Mmehudhuria pia vile vile sherehe mbalimbali. Hizo labda semina ulikuwepo wewe ndo ulikuwepo pale kwenye hizo semina au labda kulikuwa usimamizi mwingine?
Kipindi ambacho semina zinafanyika nakumbuka nilikuwepo, lakini tulikuwa sisi sote kama wanamemba. Nilikuwa bado sijawa mwenyekiti. Aliyekuwa tu bado mwenyekiti, no, alikuwa ni director kipindi hicho, ni Dr. Moshi. Mwenyekiti wetu alikuwa ni Idi Hassan Eliazer. Na bwana mipango ni ndugu yetu ambaye ndo mshauri kwa sasa hivi, anaitwa Kabiona Leonard ambaye yuko Marekani. Tulikuwa naye kipindi hicho.
Huyo ndo alikuwa mshauri
Yeye ndo alikuwa bwana mipango.
bwana mipango.
Kwa sasa hivi yeye ndo mshauri. Ndio. Ambaye kwa sasa hivi yeye ndo mshauri ndio.
Kwa hiyo hapo zamani, ama tukizungumzia miaka ya hapo nyuma, ambaye alikuwa ni kiongozi ni huyo sijui Moshi Machinda,
Yeye alikuwa anasimama kama kiongozi mkuu au mbeba maono.
mbeba maono.
Na kipindi tunafanya hiyo nani semina, aliyekuwa mwenyekiti alikuwa ni Idi Hassan Eliazer. Yes.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mbeba maono na mwenyekiti.
Ya, kuna tofauti kati ya mbeba maono kwa sababu hii hapa ilipangiliwa kama vile administration, kiasi kwamba ukiangalia kila mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye maidara kama matabaka yake. Mbeba maono anasimama kuwa mbeba maono tu ambaye yeye ndo top. Mwenyekiti anakuwa yeye ndo msimamizi wa huduma. Mbeba mipango anakuwa ni mpangiliaji wa mipango ya nini? Ya huduma. Kwa mfano kama ikitokea tenda, sijui kuna mtu ambaye ana shida, anataka kupata timu kwa ajili ya uandaaji, wanakuja kumfesi mbeba mipango, analiwakilisha kwa mwenyekiti, linaenda.
Maono hapo sasa.
Wabeba maono. Kwa hiyo ilikuwa imepangwa kama administration fulani kwa sababu ya ile kupunguziana majukumu. Maana hii ni ministry, sio kama haya magrupu tu ya kawaida ya kusema tunafungua kundi leo kwa sababu ya lengo ya kitu fulani. No, hii ni ministry ambayo haijafikia pale tunapopataka, japo tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika, kwa sababu tunatamani tuweke status. Mtu anapokuja anajua mimi natoka naenda MEDEJ, ni sehemu ambayo inajulikana MEDEJ inapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo ni ministry, sio group tu kama magrupu mengine, hapana. Na kitu kikiwa ni ministry lazima kinakuwa na administration. Kuna yale matabaka ya watu hasa kwenye swala la nini, la uongozi. Nahisi ni hivyo.
Nimeweza kukusikia kama ulivyoweza kusema kuna tofauti kati ya maono, kiongozi, vile vile pia na sijui msimamizi, sijui nani. Na ni kwamba ningependa kuweza kujua mpaka huyu sijui Jonas Machinda awe kiongozi wenu, ilikuwaje kuwaje mpaka akawa kiongozi? Labda naye alianza kama mwanamemba ama ndo alikuwa kabisa top mwanzilishi wa plani nzima ya MEDEJ?
Ya Dr. Moshi ndo mwanzilishi. Ujue kimwanzo mwanzo kabisa MEDEJ ilianza kwa Legend Zakea. Ina maana ilikuwa ni grupu iliyoundwa kwa ajili ya kuweza kupokea wageni. Kwa sababu MEDEJ ilianzishwa ilikuwa ni kwenye tukio la mahafali. Ilikuwa na uwiano sana na chuo cha kuelimisha, chuo cha Biblia ambacho kilikuwa hapa GE IBN. Kwa hiyo yalipokuwa yanatokea matukio yale ya mahafali kwa ajili ya kutaka kuwatunuku wale wahitimu, palikuwa pana changamoto sana kwenye utaratibu wa watu. Ikabidi itengenezwe kitu kama timu hapo, Legend Zakea ikaja hivyo, ambayo ndo ilitengenezwa kwa malengo ya kuwa wanapokea watu. Wanapokea watu na wanaelekezwa sehemu ya kufanya nini, ya kukaa. Baada ya hapo sasa tukio ile kupita, hiyo timu kuisha, ndo watu wakakaa chini wakasema no, kwa nini tusicreate kitu huduma hapa ambacho kitakuwa mahususi kwa ajili ya hizo kazi. Ikaja ikaitwa JDG. Na baada ya JDG ikawa inaenda inabadilika kutokana na matabaka. Walivyokuja kukaa chini tena baada ya muda fulani akasema no, hiyo ministeri kwa nini tusifanye iwe ministeri? Ndio ikaja hiyo MEDEJ. Kwa hiyo ilivyofika MEDEJ ndio ikawa tayari imeshajieneza kuwa ministry. Na nilisema kwa mpangilio na uwezo wa Mwenyezi Mungu tayari kuna mambo mengi ambayo watu wana plan kuyafanya baada ya muda, ambao ndio ile kuweka status, kujenga kitu ambacho kila mmoja akija naona huu ni muungano wa watu fulani kwa ajili ya malengo fulani. Nahisi ni kama hivyo.
Okay, nimekupa ni kama naanza sasa kukuelewa, maana hapo mwanzoni ni kama kulikuwa kuna mafumbo mafumbo hivi kadha wa kadha, lakini kwa namna uliyokuja kuweza kueleza kwa sasa hivi I think hata mtazamaji mwenyewe anaweza akawa anaelewa. Ni kwamba umesema MEDEJ mpaka ifikie kuitwa MEDEJ haijaanza MEDEJ tu. Bali chimbuko lake imetokea hapo Ibiene ambayo ilikuwa ni chuo cha Biblia, na kutokana na swala la wale wasomi wakifikia muda wa kugraduate kulikuwa hakuna utaratibu mzuri, basi ikatokea namna ya kusema kwamba mtengeneze ama watengeneze kitu ambacho kinaitwa Lejene Zankea, ambao ni kama wafanya utaratibu wa sherehe, kupanga watu, weka nidhamu nini, kitu kama na hicho. Na baada ya hapo sijui ukasema kuwa ikabidi kuwa muitengeneze iwe JDG. Sijui kama ndio hivyo.
Ikawa JDG.
Ambayo JDG huyo ambaye alitengeneza Lejene Zankea ndio huyo Machinda, sijui Machinda.
Yes, yani alianza mwanzilishi hayo yote nayokuambia ni Dr. Moshi. Yeye ndo alianza, alafu hilo wazo ndo likawa linakuwa kubwa kutokana na nini, na watu, kwa sababu MEDEJ kipindi inaanza mpaka inatengeneza timu ya memba ilikuwa na members waanzilishi 18. Yeah. Kwa hiyo matabaka walienda wanayavuka hivyo kadri muda unavyozidi kwenda wanayavuka, tufike kwenye hatua fulani, tufanye kitu cha namna fulani, tunafanya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa mpaka ikafikia sasa hivi imeitwa MEDEJ.
Sasa hivi inaitwa MEDEJ.
Inaitwa MEDEJ. Vipi labda kuhusiana na Moshi Machinda, mara ya mwisho kuagana na MEDEJ ilikuwa ni mwaka gani labda?
Niseme Moshi Morris Machinda hapana, bado hajaagana na MEDEJ. Yupo, ila changamoto ni kitu kimoja, kwa sababu sasa hivi amebadili makazi, Anaishi nje sana ya kambi. Kwa hiyo kupata zile fursa za ikitokea namna hii ni kwake ni adimu, inakuwa ikitokea mara kwa mara, kwa sababu huku anakuwa anakuja, si unajua kuna familia, alafu ukizingatia tena kuna mambo mengine ama migao hivyo. Kwa huku anakuja mara kwa mara, lakini makazi yake kabisa ni Kigoma. Ila kimawasiliano hasa kwenye swala la huduma ni mambo ambayo yapo mara kwa mara kabisa, tunawasiliana, tunajaribu kujuzana maendeleo ya huduma yanaendeleaje mpaka hapa tulipopafikia. Kwa hiyo mimi siwezi kusema mwisho MEDEJE kwa sababu yeye ni mwana MEDEJE. Yes. Kwa hiyo hawezi kuacha MEDEJE na wala hajaachana na MEDEJE kabisa.
Kwa tukizungumzia Moshi Machinda, sasa tunaweza tukamchukulia hata kwenye nyanja labda za tukisema labda ni ajira, tunaweza kusema labda ni mstaafu hivi kifupi.
Hatuwezi kusema ni mstaafu, ila tunaweza kusema pia ni mstaafu kutokana na ile kuwa active, kwa sababu yeye yuko kwenye idara la juu. Maana kipindi ambacho yeye mzee ameanza alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi, lakini ilifika mahali akasoma akamaliza. Sasa alivyomaliza alitamani, au tuseme ndoto yake ilikuwa kubwa zaidi kiasi kwamba
Alisoma nini hasa? Alisoma elimu ya vijana au Biblia hiyo?
Biblia hii ya Biblia.
Biblia
Baada ya kumaliza hiyo shule ya Biblia, nahisi alitamani aweze kufanya mambo ya juu zaidi ya hii MEDEJE, kiasi kwamba alipata wito wa kufundisha watu wengine, na hicho ndo kinachombana haswa, kiasi kwamba imekuja kuonekana sasa hivi yeye amejikita au amekuwa kwenye engo nyingine ya ualimu kabisa wa neno, ambao ni tofauti na hichi tunachokifanya sasa kama MEDEJE. Na hiyo ndo imefanya kidogo kama tuwe kama na mbadilishano, lakini na yeye ni miongoni kati ya wanahuduma bado wa nini wa MEDEJE. Sema changamoto ni hiyo tu kwamba yeye amehama, yuko kwenye idara nyingine tofauti na hii tunayoifanya, lakini vyote vimeleana kimedeji, kwa sababu yeye yule anahudumu kwa kufundisha neno la Mungu, hata sisi tunahudumu kwa kufundisha nini? Elimu ya vijana. Na elimu ya vijana kuna maadili ambayo yanatokana na jamii, ndo zile tamaduni, na kuna maadili mengine ambayo mwongozo wake unatokana na nini? Na neno au mwongozo wa nini? Wa kidini.
wa kidini, cause MEDEJE chimbuko lake ni kwenye ibwa kwenye masuala ya dini, masuala ya Biblia. Vipi watu tungependa kuweza kujua Moshi Machinda mara ya mwisho yeye kabisa kuwa busy sana na kuwa mbali na MEDEJE, yani kutokushiriki na nyinyi mambo yenu kadha wa kadha, isitoshi kama vikao na conference mbalimbali, ilikuwa ni mwaka gani?
No, tukio la mwisho kabisa kuwa na mzee, tukio la mwisho kuwa na mzee ni tukio la, umesema kuwa naye kwenye tukio, kwenye hafla, yani kwenye kuanda.
Maana umesema sio kana kwamba eti yeye ameshahasi MEDEJE ama ametoka kabisa MEDEJE, ni kwamba bado ni mwanamemba wa MEDEJE na ni mtu wa MEDEJE, ila kinachomfanya kuwa busy ni masuala ya elimu, anafundisha watu, ni mwalimu siku sasa hivi. So mara ya mwisho yeye kabisa kuwa busy ama kwenda mbali kidogo, yani ilikuwa ni mwaka gani?
Mimi naweza kusema ni mwaka jana. Mwaka jana, kwa sababu baada ya hapo kama nilivyosema alifika kwenye hatua ambayo alitamani kufanya mambo ya juu zaidi ya nini? Ya ministry. Kiasi kwamba alifika kwenye hatua akafungua chuo cha Biblia. Ambacho hicho chuo cha Biblia kabisa tukio la mwisho kulifanya tukiwa naye ni kipindi ambacho yeye alikuwa anafanya mahafali ya hicho chuo chake. Kuna wanafunzi waliosoma wakafika kwenye hatua sasa wanataka kugraduate. Sisi tukaenda kusimamia lile tukio. Yeah. Nakumbuka ndo lilikuwa tukio la mwisho. Ilikuwa ni mwaka jana. Kumbukumbu zangu zinanitupa, lakini kama sijakosea nahisi ilikuwa kama mwezi wa 10, wa 9, sijui. Wanaweza kukumbuka vijana wangu mwaka jana.
Mwaka jana. Poa poa, tumekuelewa. Kwa hiyo mara ya mwisho kuwa na Moses Machinda ambaye ni mzee mbeba maono wa MEDEJE toka mwaka wa 2017, mmeachana naye mwaka jana. Vipi watu, tungependa kuweza kuchimba kiundani zaidi sana kukuhusu wewe. Wewe uongozi uliuanza ama uliupata lini MEDEJE?
Mi MEDEJE uongozi niliupata ni baada ya kwanza kabisa ni MEDEJE nilipata uongozi baada ya hicho kipindi cha mzee kuondoka. Maana alivyoondoka mzee aliyekuwa mbeba maono ndo huyo ambaye nimesema ni mshauri mpaka sasa hivi, alitoka akaenda Marekani. Na alivyoenda yeye Ulaya, mzee akaingia kwenye mambo mengi. Kiasi kwamba sisi tukafika mahali sasa mzigo ukawa umetuelemea sisi.
Tulikuwa tumebeba jukumu moja kwa moja bila kukabidhishwa. Kiasi kwamba waliokuwa wengi wana MEDEJE walikuwa ni wapya ambao walikuwa hawajui ni jinsi gani MEDEJE inavyoenenda, mwongozo wa MEDEJE, ikiwa ni katika uandaaji na uboreshaji wa matukio tofauti tofauti. Ukiachana na hilo pia ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza kujiweka kama kijana. Kwa hiyo tukawa tuna wana MEDEJE wengi wageni, ila waliobaki wa zamani wakawa ni wachache ambao walikuwa wana participate sana kwenye vikao na waliokuwa na uelewa kulingana na namna gani MEDEJE inavyofanya matukio yake. Hivyo ndo nilivyopewa jukumu tu moja kwa moja. Nilivyopewa jukumu tu moja kwa moja kwa sababu hiyo sherehe ya nani ya graduation nakumbuka, yes, kipindi hicho tunaandaa hiyo sherehe tena nilikuwa nimebana tu na mambo yangu mengine binafsi, lakini niliitwa ikabidi nije. Ndo hapo tukawa tumeanza mazoezi kwa ajili ya kuelekezana baadhi ya ceremonies ambazo waga tunazifanya tukiwa mle ndani kama waandaaji. Na hisi ilikuwa ni kwa njia hiyo, na baada ya hapo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe nilisimama tu kuwa kama kiongozi mpaka leo hii unayoniona.
Kwa hiyo ilikuwa pengine labda ni mwaka gani? Mwaka jana au?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ya, ilikuwa ni mwaka jana.
Unaweza kukumbuka hata tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi hivi?
Kweli ngoja siwezi kukumbuka tarehe, lakini na kumbukumbu ambayo naweza nikiangalia afu nikajua tu ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini ni mwaka jana na nahisi kama sijakosea ilikuwa kama mwezi wa 8.
Basi hiyo tutaizungumzia siku nyingine. Umezungumzia swala la kusema kwamba uongozi ama wewe kuwa kiongozi sio kana kwamba ulikabidhishwa, bali ni kutokana na hali ya kutokuwa na usimamizi baada ya mzee Moshi, sijui mzee Moshi Machinda kuwa busy sana mambo yake, na ambaye aliyekuwa ni kiongozi kwenda nchi ya tatu Marekani, United States huko, basi ikakupasa ama ikakubidi wewe kuchukua nafasi ya kuweza kuwaongoza wale ambao walikuwa ni wapya mpaka sasa hivi. Vipi labda kuhusiana na uongozi wako, tukizungumzia mzee Moshi Machinda, pengine mliwahi kuwasiliana naye na kuweza kumjuza kwamba labda wewe ndio unachukua uongozi mpaka sasa hivi au
Na mi naweza nikasema ile jukumu nilikuja kukabidhishwa baada ya kuanza kulifanya. Unajua mi baada ya kusema kwamba sikupewa ile kumaanisha kwamba leo hii tukae ili tumtafute kiongozi, haikutokea. Isipokuwa nilikabidhishwa baada ya kuingia kwenye jukumu. Akasema basi kwa tuseme ndio hivyo, nilikuja kukabidhishwa baada ya kuingia kwenye jukumu. Alafu kuna pointi nyingine ambayo sikuigusia hapo nyuma iliyoleta mtikisiko kwenye swala la MEDEJE. Mwaka juzi MEDEJE tuliingia kwenye huduma ya maombi na maombezi, ambayo hiyo huduma tulidumu nayo kwa muda usiopungua mwaka mmoja. MEDEJE sio wote waliokuwa wanaweza. Nikisema kuweza hata hivi tu namaanisha tuko hapa, lakini sio kila mmoja ambaye tukisema tuingize mambo ya maombi na vitu vingine anaweza kuhimili hiyo hali na akaendelea kuwa kama mwana MEDEJE. Kwa hiyo kuna wale watu ambao kabisa walitoka kwenye huduma baada ya huduma kubobea kwenye hiyo hali, na ikatufanya tu tunahesabu wana MEDEJE waliokuwepo kipindi kile ni wale ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwenye hiyo hatua. Sasa hawakuwa watu wengi, walikuwa watu wachache. Sasa hata ilipokuja kufikia mahali sasa ya kwamba tumepata tenda, maana tulikuja kupata tenda kipindi ambacho tulivyomaliza hayo mambo ya, tukaja kupata tenda moja, ilikuwa ni tenda ya uzinduzi kama sijakosea. Ikabidi sasa tuanze kukusanya watu upya. Sasa unapoenda kukusanya mtu upya, hauwezi kwenda kumkusanya yule ambaye alikuwa participate, yeye ndo aje kusimama kuwa kiongozi, na ilihali kuna wale ambao walikuwa active wenyewe ndo walikuwa wanaongozana kabla wale wengine hawajafanya nini, hawajasambaratika. Kwa hiyo ikatufanya sasa tuanzie kama upya tena kuanza kuwaita watu wengine na kuja. Hivyo ndivyo walivyokuja. Kwa mpaka inakuja kufika kwenye hicho kipindi cha mimi nakabidhishwa uongozi. Hapa katikati hapa walikuwa wengi wapya kwa sababu wale wa zamani walitoka kwa ajili ya kukimbia nini? Maombi.
ulikimbia maombezi?
Ila walikuja kurudi baada ya hayo matukio kufanya nini? Kuanza kuwepo tena, ndo wakaanza kuja kurudi. Hata hivyo hawaku nani kwa muda mrefu, walio wengi walitoka, waliobaki walikuwa ni wachache kiukweli. Yeah.
Kwa kweli nikupe hongera sana, inavyoonyesha MEDEJE hujaanza nayo leo, umetoka na mbali sana. So yeah, upewe pongezi.
Asante.
Kama tumeweza kusikia kuhusiana na taarifa mbalimbali za kuweza kuhusu Medeje, I think mtazamaji umeweza kujifunza mengi sana kuhusu Medeje, na leo walikuwa wanatoa moja kati ya utambulisho wa Medeje kuweza kujua chimbuko la Medeje lilianzia wapi, viongozi walikuwa ni wakina nani, wametokea wapi, kitu kama na hicho. I think tumeenjoy kuweza kuwa nao. Asante sana ndugu mpenzi kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. This is JPS TV Online. Kama the first time, usisahau kusubscribe, ku like na ku comment hapo chini. Ulikuwa nami Fidel Wafunguo mwanaume asiyekuwa na michepuko, chuma cha Ligusa unasi, Mr Vibration, Mr Chukuma kwa Kibembe, usio mtetemo kile kibwana. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.